Bana, msanii Harmonize katika siku ya leo ameamua kuweka wazi nini ambacho basi kinapaswa kifanyike ili msanii aweze kushinda katika tuzo za Grammy. Basi amegusia na kurusha dongo kwa Diamond Platnumz. Huwezi kushinda Grammy kwa kuwasalimia watu. Yaani kwa maana ya kwamba huwezi kushinda Grammy kwa kuwasalimia wasanii wakubwa kutoka katika nchi ya Marekani. Mfano, wasalimia kina Snoop Dogg, wasalimia kina Busta Rhymes, hiyo haimaanishi kwamba wewe ndo msanii mkali. Na amegusia pia waandishi wa habari na kuambia kwamba hapa jueni kabisa mnaongea na superstar ambaye ni Grammy artist ambaye ataenda kushinda Grammy kwa mwaka 2025. Itambulike kwamba kwa hivi sasa Harmonize ameachia magoma makali tofauti tofauti, huku akiwa anamshindanisha yeye pamoja na Diamond Platnumz. Huku katika mtandao wa YouTube ndo ziseme katika moja kati ya goma ambalo lazidi kufanya poa kupitia mtandao wa YouTube basi ni You Better Go. You Better Go ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya poa katika mtandao wa YouTube. Na katika mtandao huo itambulike mpaka kwa hivi sasa ngoma hiyo imeachiwa haina masaa mengi sana. Ngoma haina muda mrefu, ngoma haina changamoto yoyote ile. Lakini ukijaribu kuangalia katika ngoma ile ni moja kati ya video ambayo imetoka na ina Umarekani ndani yake. Yaani ina staili ya Kimarekani complete, namna ya kuongea, namna ya kupangilia sini zilivyokaa, namna ambayo basi kala zimetumika, namna ambayo nguo zilizovaliwa katika ngoma hii, utagundua kabisa huyu mtu alikuwa target yake kubwa ilikuwa ni kuwafikishia ujumbe watu ambao wanaishi Marekani na wala sio Bongo. Bana, hii hapa hivi ni moja kati ya video ambayo Harmonize ameachia muda sio mrefu sana, ina masaa kadhaa, lakini pia hata video vixen ambayo imetumika humo ndani ni moja kati ya video vixen ambao ni black artist, yani ni black artist ambaye ni Mwafrika ambaye ngozi yake ni nyeusi, lakini pia namna ambavyo ameplay character yake huko katika video hii, yani ni kana kwamba ni msanii wa Marekani ambaye katika namna anavyoongea naye pia utagundua kabisa kwamba huyu lengo lake kubwa ametrainiwa ili basi kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wa Marekani. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.